Bananiita Kahindo Muhesi Augustin, niko professeur kwa Université Catholique du Gabon, ninakuwa mkubwa wa fakulte inayojifunza mambo ya kipolitiki, na Abbé Patrick anakuwa mtoto yangu kuile masomo mambo alimaliza kwa fakulte ambayo ninayoongoza na nakuwa vile assistant kwa ile fakulte. Abbé Patrick mwenye anaikala hapa. Alors sitasema mingi kwa kujipresente, nishabambia ke niko mtoto wa hapa. Wakati nilikuwa nasomea École Primaire Butenze, kulikuwa kamama alikuwa kanakaa hapa karibu kabisa, alishaka kuku ule alikuwa mwalimu wangu mumama alikuwa anakaa hapa msuja kabisa, alikuwa tukana muita Mama Claudine, alikuwa kama mwalimu wangu, kuwaonesha ke niko hapa. Alors nilikuja ili tueleze jua moja. Munaijua nyie wote kwamba huku kwetu watu wanauawa sana, yaani kunakuwa yenyewe wanaita masakre. Wakati tunapata radio tunasikia watu wanasema waliua tena watu Beni, waliua watu Ituri, waliua watu hapa Isale nafasi zingine. Na leo tutaongelea ile mambo, tutaulizana kama nyinyi vijana na mavulana wa Kristu mnaweza kuwa na comportement gani kufatana na hii mauaji inayopitika kwetu. Mambo tukasema inapitika Beni na tunajitosha kwayo, mauaji inapitika kwetu, kwani watu wenyewe wanaua Beni ubie Isale saa moja ni wazazi wetu, ubie ni wa ndugu zetu, ni ndugu zetu. Alors tutazungumzia ile neno kwa kuulizana kama inaomba nyie mufanye kitu gani kwa kurudisha amani kwa huku kwetu, na kwa kuweza kuelezea ile somo, tutaanza kwanza kuleta hali donc yeni tunasema en français, tutaanza sema contexte, tutaanza décrire kwanza contexte kwa kuangalia, kwa kuchapa kama hali inapitikana namna gani huku kwetu. Après contexte, tutasemea vile kwa kuulizana ya kwamba tutaulizana kama hii massacre inatokea wapi na inatokana na kitu gani, na wenyewe wanaifanya kama ni watu gani na wanatafuta kitu gani. Mambo mnajua, wanasema munganga puke aweze kupatia mtu matibabu dawa, inaomba naanja jua kama ile magonjwa inatoka wapi. Na sisi tutaulizana kama massacre yenye iko napitikana Beni na nafasi ingine huku kwetu, kama ile massacre inatokea wapi na watu gani na njo wanaifanya na wanatafuta kitu gani. Kisha tutaulizana lo kama kufatana na hii massacre inaomba sisi nyinyi vijana wa Kristu mnafanya nini kwa kurudisha amani. Na Wenyewe walishakasoma historia ya nchi yetu Kongo, wanajua ya kwamba à partir ya 1990, ile période mie nilikuwa na ningali petit séminaire na ningali nasoma. Tukaangalia historia ya nchi yetu à partir de 1990, tutaangalia ya kwamba fujo ilianza huku mashariki mwa Kongo, na hii fujo ilifatana na mambo iliyopitikana kwa nchi ya Rwanda. Wakati Rwanda, mnajua, kulikuwa wenyewe wanaita Wahutu walikuwa naongoza ile nchi na president wao alikuwa anaitwa Habyarimana, lakini kulitokeaka rébellion ya APR ilitokaka Rwanda, ilitokaka Uganda na ilikuwa nasimamiwa na Watutsi Rwanda, na ile rébellion ilifukuzaka ule président wa Rwanda alikuwa naitwa Habyarimana, alikufaka kwanza kwa accident ya ndege. Na wakati ile mambo ilipitikana Rwanda kule, kulikuwa Warwanda mingi wa réfugiés wenye walipita, balitraverser frontière, balivuka mipaka ya kutoka kwa nchi yao kwa kukuja kwa Kongo, na walifika Goma, wakajiinstaller Kibumba. Wenyewe walishakafika Goma. Kibumba ni karibu na Goma, mbele ufike Goma unaanza pita Kibumba. Na wakati wale walijiinstaller ku Kongo, waliingia ku Kongo wakawa na mabunduki zao zote, kwani government yote, jeshi lote la Rwanda walikuja kwa Kongo, na mambo ilipitikana vile, kukatokea pale kukaanza vita yenyewe walikuwa nataya vita ya AFDL, ambayo Mzee Laurent Désiré Kabila mwenye alikuwa president wa Kongo mwenye waliuaka alikuwa anasimamia ile rébellion, na walipita huku kwetu mpaka wakafika Kinshasa. Lakini kwa ile période yote ile kulikuwa déjà mbele vile vikuwe ile période huku kwetu kulikuwa wenyewe walitaya ma mouvement ba Maimai, mlikuwa nasikia Bakasinjie, pengine wengine ba Maimai walitokea, na fujo ilianza kuwa côté ya Goma yenyewe walikuwa nasema watu wa magrivi, ilikuwa mutuelle ya agriculteur walikuwa naleta fujo déjà mu Nord-Kivu. Na wakati AFDL iliendelea, wale wa réfugiés wenye walitokaka Rwanda walisambazana kwa Kongo na waliunda vikundi moja moja, yani ninezitaya kwa hii vikundi yenye wanaita wa FDLR. Wa FDLR walikuwa hata huku côté ya sud ya territoire de Lubero, huku Miriki na Mbwavinya nafasi ingine. Na wale wa FDLR ni wa Rwanda wenye wanapenda, walikuwa na nia ya kugeuza pouvoir, yani uongozi kwa Rwanda, lakini hawayawezaka ile mambo na wanaishi hapa Kongo. Na kufatana na hii, depuis le période huku kwetu kunakuwa vita, AFDL ilipita, kunakuwa vile RCD wakati AFDL ikabulana, kunakuwa RCD KML, kunakuwa MLC na kunakuwa vile vita ya Laurent Nkunda huku Rutshuru, huku CNDP ili naisha. Sasa maneno inageukia huku kwetu Beni, na mbele maneno igeukie huku kwetu. Depuis zamani kuliwaita kwanza ADF NALU, lakini leo kunakuwa tu WADF. WADF ni Wenyewe walitoka nchi ya Uganda, na nia yao ilikuwa kwa kugeuza mapinduzi Uganda, lakini vile hawayaweza na walikuwa naikala tu huku kwetu Kurwenzori. Na leo unasikia wanaua watu amemta wale wakaua watu, kunakuwa vile mamuvuma Mai Mai zenye zinakuwa karibu nasi hapa Butembo, kuko wenyewe wanatai wa Mai Mai ni makundi mingi, na leo mnasikia watu wanaendelea kukufa, massacre inaendelea malgré yenye wanaita état de siège. Alors unasikia kama unaona kwamba vita tunaishi kwa vita, na niliwaambia kwa mwanzo somo yetu ya leo tutaulizana ya kwamba ninyi vijana na wengine mkakuwa Wakristo, kama tunaweza fanya nini kusudi kwa kuleta amani kufatana na gisi tunaishi huku kwetu kwa vita na insécurité. Alors mbele kufikia pale, niko nasema amani. Naomba tunaanza sikia amani kama ni kitu gani. Wakati wanasema amani, kunakuwa namna mbili ya kufasiria ile neno yenye wanaita amani. Signification ya kwanza ya amani, wanasema kuko amani wakati vita haiko, na ile signification wanasema haistahili kabisa, haiko complexe, c'est pas une signification complexe, yani c'est une signification qui est incomplexe, inaomba sasa kuicompléter. Na ndio maana kuna kwa namna nyingine ya kufasiria amani, wanasema amani inasignifie wakati haki za mtu zote zinaheshimishwa, wakati mtu anawezi kula chakula yenye anapenda, anazienda kwenye anapenda, anazienda ikala kwenye anapenda, anazilala, hakuna mtu atamsumbua, anazigonjwa atapata matibabu kwa mganga. Ile njo amani. Yani hata kama vita haikuwe, hatuwezi sema tuko na amani. Amani ni kusikue vita, lakini na haki za binadamu zitimishwe kabisa, ziheshimishwe. Ile njo amani, na ile njo définition yenye inakuwa kabisa ya muhimu sana, kwani wakati Mobutu alikuwa anaongoza hii nchi, alikuwa anasema alileta amani, lakini haikukuwa amani, kwani tukaangalia vitu mingi tunavyo, magumu mingi yenye tunakuwa nayo leo vilianza ile période ya Mobutu, ijapokuwa hakukuwa vita. Alors sasa hii vita yenye tunaishi ndani huku kwetu inatokana na kitu gani? Na wanani ndio wanaleta ile vita na wanatafuta nini? Mambo niliwaambia, mganga mzuri inaomba nanja yua kama malali ilitoka wapi. Na waza nyewe wote mshagonjwa, mganga wa mzuri kabisa soma kaa kwenye iko anaanza kuposer maquestions, anakuuliza swali moja moja, na wakati unajibia anajifunza, anasema ah, hivi mtu anaeleza hii inaweza kuwa malali fulani, na wakati atapatia échantillon wa laborantin atasema vile, wakati ataleta résultat atasema ninakupatia dawa kama unasikia kitu fulani, lakini kama haupendi ugonjwa tena, kuwa na sukula mkono, kuwa na lala mzuri, usikuwe na kula tena Tunaanza jua kama ile vita inatokana na wapi. Hii vita yenye tunaishi nayo, tunaishi huku kwetu, tunajua huku kwetu, inatokana kuko ma cause za zenye zinaelekea government yetu, kunakuwa vile ma cause zenye ziko na explication yao kwa mainchi za kigeni. Tuanze kwanza kuma cause interne ya hii vita yenye tunaishi nayo huku kwetu. Tukaangalia vizuri, serikali yetu ya Kongo haisimame kabisa mzuri, haisimame mzuri, ha? Serikali yetu ya Kongo dasema inagonjwa, kusema vile ni serikali ya kugonjwa kabisa. Mambo wakati ukatwala serikali yetu unaicomparer na maserikali zingine. Mie nilikuwa na bahati, Abbé Apollinaire Malumalu mwenye alikufa alishikaza akatupatia possibilité ya kwenda somea inchi za kigeni, yani nilisomea Belgique. Na huku ukaangalia vile inchi inaendelea, serikali ya serikali, utaona kisi yetu inagonjwa. Ndaleta mfano tu mmoja kwa kuonesha que serikali yetu iko na uzembe. Kwa nchi zingine, ile niliishi kabisa kwa Belgium, nilikuwa siku moja niko natembea tu kwa kuvuta hewa nikishatumia, kulitokea mzungu mmoja, alikuwa mwanamke, alikuwa anatembeza gari yake, lakini aligonga tu kidogo jeune garçon mwenye alikuwa anatembeza kinga yake, na wote walisimama, na ule jeune garçon alitoa tu téléphone akaita polisi, akaambia polisi: On a tamponné mon vélo à tel endroit et nous sommes encore là avec la personne qui a commis l'accident. Na niko tu pembeni, akukuisha 4 minutes, polisi na yakuya. 4 minutes, s'il vous plaît. Polisi ilifika na ikafika mara moya, ikaji acquérir na situation, kuuliza kama accident ilifanyikana namna gani. Mais huku kwetu unaitaka polisi busiku kisha kuwa agressé, itafaa wakati gani? Combien de minutes ifike pale? Saa moja itafika hata asubuhi, ubie saa moja watakwambia kweli tutakuja, mais uanje lipa carburant. Unasikia hivi? Saa moja polisi haitakuya, saa moja watasema uanje lipa carburant. Ile ni kwa kuonesha ya kwamba serikali yetu iko na uzembe moja moja. Fasi ingine mtu akaingia kwa inji, serikali inapashwa kayua que mtu alishaingia fasi fulani na nakaa fasi fulani, na kama uko na hii téléphone hautakuwa autorisé kwa kuita kama hauyajiadibisha que uko kwa ile nchi yengine. Na ni kusema serikali yengine iko na contrôle kwa sécurité ya watu kabisa, lakini yetu inaonekana mafrontières zetu ziko kabisa wazi, mtu anaingia anarudi, serikali haitayua. Na kuleta ile tu mfano, donc serikali yetu iko na uzembe, na ile inaacha nchi zingine zinatuonelea. Na wakati, ndugu zangu, wakati mtu unaenda kwa nchi za kigeni uko na passport ya Kongo kabisa, huko wakati mmoja unafika kwa airport Wanaandika République Démocratique du Congo. Donc wanawaza wakati mkongomani atakuwa saa moja ni mwizi, ni mfraudeur, unaikala pale, kisha mtu atakuja na kuuliza unakuja tola hapa nini? Unasema ah, jua nini unaniuliza vile? Mimi nilipata visa ya kukuja hapa na nilipata visa mambo ku embassy balianza angalia kuchunguza kama mimi ninakuya twala hapa nini. Kisha anasema unapitaka huku jua nini? Hawezi pita Kinshasa. Unasema Kinshasa ni mbali na kwetu, ninaonaka nipite hapa tu Entebbe pour que nisafiri. Ile yote unasema ni kujuu, ni juu niko tu Mkongomani. Donc kama insécurité na kwa kwetu kuko vile serikali, responsabilité ya serikali. Na mulisikia kulikuwa siku yenye ilipita, kama mnapataka maredio walisema Beni walikamataka watu wa SSN, watu wa kutumika kumaparke, walikamataka vile certains officiers wenyewe walikuwa wanaurudisha vifaa vya vita kwa adui. Ile yote inaonyesha ke kuko shida kwa serikali yetu. Mambo kazi ya serikali ni kwa kutia usalama, lakini serikali yetu kwa kutia usalama ingali natif de l'espace Butembo dans les groupes armés. Wale wote wenyewe wanakomplotaka na wale watu wakatoka kule, ça sera déjà une grande victoire parce que ces gens-là vont se sentir déstabilisés. Habayui kinani, habayui kwa kupita. Certainement il y a des gens qui leur montrent, mukapita hapa kule kuko village fulani, mukapita hapa kuko village fulani. Et même parfois, peut-être même parfois parmi les gens qui tuent, hein, il y a des gens qui parlent les langues locales. Il y a eu déjà des témoignages comme ça. Et c'est là où on doit encore vraiment beaucoup travailler sur la prise de conscience. Donc, alors, ISPT, parce que, ah, mtu wa ISPT, alors, ile ni ya maana sana mambo, wakati équipe iko nacheza foot ku terrain, na mwenye alikuya applaudir tukuru, ça devient une participation. Mambo équipe itacheza na uko wa spectateur, haikuwa d'ailleurs wanasema kama spectateur c'est le 13e joueur, n'est-ce pas? Nabo ni bajoueur wenye wanachaka ballon inawezekana. Alors même si la participation peut-être de certains de nos frères est mineure, mais wale wakaacha kucollaborer na wale watu, parce que ces gens-là, ils se font soigner, ils mangent, n'est-ce pas? Banatoshaka dawa wapi? Banatoshaka dawa wapi? Hawatengenezake dawa. C'est qu'il y a des gens qui partent acheter les médicaments, saa moya wanawapelekea na kule. Et là, c'est grave. Alors, mtu Yesu aliuliza rôle gani Église catholique ishafanya kwa kurudisha amani? Ningelipenda kungekuwa padiri ndio angejibia, mais comme il n'y en a pas, je peux essayer de répondre. Tasema tu kitu moja, si mnajua yenyewe wanatiaka sipa sipa iko kule salle, watu wanaenda kuenjoy kwa ile salle kule procure sipa ile ni abréviation Symposium international pour la paix, n'est-ce pas? Na ile walijengaka pale jua nini? C'est parce que pendant que le pays connaissait des rébellions, il y avait les MLC, les RCD Goma, ainsi de suite, KML, baliorganizaka une réunion internationale, yenye une réunion qui mettait autour d'une table les acteurs des rébellions et les acteurs de la société civile pour essayer de parler de la paix. Si mnajua vile yenye walitaka conférence Amani Leo yenye Abbé Apollinaire Malumani aliongoza Goma. C'était ça aussi toujours dans Centrale hapa walikuwa hapa, walipitaka hapa Butembo, walipitaka Bunia, wakapita Beni na baba évêché, na walifaka misa pale, na mwenye alisomaka ile misa ni archevêque, si j'ai bonne mémoire, wa Bukavu, n'est-ce pas? Hein? Archevêque Maroy, n'est-ce pas? Ndio mwenye alisomaka ile misa. Wale wa évêque walifika papa nini? Walikiaka d'abord kutupatia pole, mais en même temps walikuyaka kwa kuchunguza kama vita inadumu huku jua nini. Na wakati walifika Kinshasa walileta rapport yao, na mbele ya wale wa évêque kufika hapa kulikuwaka kardinali wa mpya wa sasa wa Kongo, naye alifikaka hapa, na wengine vile nonce apostolique vile alishafika Beni akafaa misa, pour ne citer que ça. Na amusahau combat ya archevêque Kataliko, n'est-ce pas? Amusahau combat yake kabisa. Kataliko alikuwa anapiganisha vita huku, na mnajua kwani alisumbua wale wenyewe walikuwa na insécuriser Kivu, walimfukuza kata, walimreléguer kumutosha Bukavu, akakia ikaa hapa pendant quelques jours. Donc, l'Église fait son combat. Et comme nous avons dit que la paix, ce n'est pas seulement l'absence de la guerre, jua nini kanisa, jua nini tuko na maécoles conventionnées catholiques, jua nini tuko na mahôpitaux za Église catholique, jua nini tuko na bureau diocésain du développement, jua nini tuko na Caritas. Ile yote ni kupiganisha vita, parce que tulisema vita haiko tu absence de la guerre. Disons amani haiko tu absence de la guerre. Amani ni bien-être ya mtu, na Église inatumika sana kwa kutafuta bien-être ya mtu kabisa. Pour ne donner que ces exemples-là. Alors, une autre question, alisema seme ko nilisema il faut que wa jeunes wanajimobiliser. Et il a même dit que l'évêque avait aussi demandé aux jeunes de se mobiliser, mais il n'avait pas dit aux gens d'entrer dans les groupes armés. C'est normal. La mobilisation dont nous parlons, c'est de quoi s'agit-il? C'est quoi? C'est que yote itaanza kwanza na kuprendre conscience. Watu wanajua hii mambo yenye hii vita ambayo wanatulivrer inatuconcerne. Cette affaire, attention, ces massacres me concernent, ces massacres te concernent, ces massacres nous concernent tous donc. Na tukishakuwa na ile, tunakaa kwa kuangalia kama sisi wa jeunes wa diocèse, ce que nous pouvons encore faire. Parce que la jeunesse, wakati najimobiliser, c'est une force. C'est une force ya kabambi ile kabisa. Wajeunes wakakaa fasi moja. Je me rappelle kuonyesha que les jeunes sont une force. Wakati régime ya Kabila ilisema watu hawatachagua, ile ya kuorganiser maélection populaire ilitokea wapi? Si ilitokea kule cathédrale. Cathédrale, wajeunes walikuwa na ikala, je crois IGC, et ils ont dit non, nous devons réagir parce que kuchagua c'est un droit yenye on ne peut pas priver les citoyens. Na ile ndio ilitokaka kusema non, non, tuoneshe régime que le régime n'a pas le droit de nous priver d'élection. Donc, je crois que si les jeunes se mettent ensemble, examinent la situation à face, à considérer que la situation les concerne, wanaweza un plan d'action réfléchi. Na hii inanipatia d'ailleurs réponse et ça leur permettrait de créer un réseau des jeunes catholiques pour la paix.
Na ile réseau hawata faire en sorte que, parce que nous sommes dans une église universelle, hatuko hapa tu, tukacréer réseau hapa. C'est sûr que ce réseau va faire feu, le feu, na watu wa Goma tunawaimpliquer mwile réseau, na watu wa Bunia tunawaimpliquer. Et ça va faire en sorte que non, les jeunes leo walishasimama kabisa, wanapenda amani irudi kwako kabisa. Na wakati on va poser des actions, tunafaa par exemple une déclaration, wakakuya beba leader wetu ase wewe ndio uliacha wa jeunes wanafanya ile déclaration. Le même jour, ça va circuler à travers le monde entier. Ase banabana mtu Butembo, un jeune Butembo, balibana un jeune à Butembo parce que tout simplement alisema wa jeune à Butembo wanapenda président malize état de siège ou bien alors aiaméliorer vita iishi. Et vous pensez que information qui circule à travers le monde entier, wewe wa mtu hawakupata bunduki mwako, watakuua tu, hawatakuua, watakuacha. Anasema ah, en tout cas tuone kosa yenyewe ule mtu alifanya, mumwache. Mais si nous agissons en ordre dispersé, kila mtu anatoka anafanya déclaration hapa tu, des choses qui ne sont pas concernées, na inaomba tukafanya ile réseau, ce mouvement là yenye watu watakuwa na décider hapa, les jeunes de Goma vont se l'approprier, les jeunes de Beni vont se l'approprier, les jeunes de Bunia vont se l'approprier. Et ça va faire du boom, hein? Ça va faire du boom, les gens vont dire, ah, en tout cas, désormais nous devons faire. Na mwile kutia nguvu fasi moja. Wakati wanasemaka bon, nous recrutons dans l'armée. Là aussi c'est un problème. Wakati wanasema wanarecruter dans l'armée, il y en a qui disent, ah, mie siwezi enda kwa militaire, n'est-ce pas? Or, kama hatupendi, kama hatuintégrer service militaire, c'est vrai, les gens disent que c'est à l'Est, il y a beaucoup de militaires. Mais même si nous avons beaucoup de militaires, nous avons combien de généraux? Nous avons combien de généraux? Nous avons combien de députés jeunes? Parce que si nous voulons avoir la paix dans notre côté, nous devons être des gens qui voyons de loin. Tunaangalia mbali. Hapana kutenda tu parce que l'événement est là. Ces réseaux-là, tunaweza watu wanaenda déjà réfléchir, on dit mais élection en 2023. Tunapenda sie wa jeunes wa Butembo, ubie wa diocèse, tunapenda wadéputé wakuwe na critère gani? Parce que c'est ça aussi, non? Parce que ile wakati tunachagua mtu, pays yetu itafanana, itadépendre na ile choix yenye tulipatia mtu. Si kama tunachagua watu wenye vraiment wanaishi massacre au quotidien, na watu wenye tunaweza